Aya wala hadithi wala riwaya wala simulizi wala sunna wala kitu chochote. Hii akili yako tu hapa inatosha. Haiwezekani kuwa na mtu mbaya alofanyizia binadamu wenzake, viumbe wenzake wasiokuwa na hatia yoyote, alowaua na kuwatesa na kuwafunga na kuwapiga na kuwahamisha na kuwatesa na kuwasafirisha na kuwafanyizia mambo mabaya chungu mzima. Mtu kama huyo kisha tuseme kwamba alikuwa ni Amirul Mu'minina, alikuwa ni Khalifatu Rasulillah, alikuwa ni Khalifatullah. Haiwezekani ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali mtu kama huyo kuwa katika watu wake kabisa kabisa kabisa. Kama Imamu wa zama alianza kuhudumia Uislamu katika njia ile ile kama watangulizi wake walivyofanya. Huyu bwana Imamu kama baba yake na babu yake na babu yake na babu yake na babu yake mpaka kwa bwana Mtume. Makao makuu yake kama ilivyokuwa ilikuwa msikiti wa Mtume mjini wa Madina, ambako watu kutoka ulimwenguni pote walikuja kutafuta elimu na mwongozo, na akawa anawatumikia na kuwahudumia watu kama wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, waliomjua na wasiokuwa ambao hawamjui, watumwa na waungwana, walikuwa na wanawake kwa waume, mchana na usiku. Na ndio kazi zao hawa Ahlul Bait, kazi yao ilikuwa ni hivyo, kazi yao ilikuwa ni hiyo, kusomesha na kuleta mwongozo basi kwa binadamu na kuwahudumia binadamu. Lau kama si hawa, huu ulimwengu ungalikuwa kama jivu, ungalikuwa jivu huu ulimwengu kama hakupatikana Ahlul Bait baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi huu ulimwengu ungekuwa ni jivu, ni jivu, hauna kitu.